Kutokana na kile kinachoendelea mitandaoni sasa hivi, siku hii hapa ya Red Valentines, unaelewa? Sasa baadhi ya celebrities au wasanii maarufu tu hapa Tanzania wameamua pia kukizungumzia kitu hiki hapo, na wengine I mean, wengi wao wakiwa kama wanafanya kama kusupport na kuona ni kitu kizuri ambacho Zamaradi Mketema ameweza kukifanya, na ile ni mara baada tu ya kuweza kumweka mume wake kwenye bango ambalo linapatikana barabarani huko Dar es Salaam na vitu kama hivyo. Sasa moja kati ya star wakubwa tu wa masuala ya fashion, lakini pia na actress mkubwa Bongo Movie ambaye pia ana skendo nyingi tu kwenye tasnia hapa ya masuala ya music, lakini pia na masuala ya filamu na vitu kama hivyo hapo, Wema Sepetu. Sasa Wema Sepetu alichokifanya bana, baada ya kuona tu ile post ambayo ameweza kuiposti Zamaradi Mketema, yeye aliamua kuitafuta bango lenyewe lilipo na akaweza kuchukua short video na baada ya kuchukua short video hiyo na akaweza kuiweka katika page yake au katika account yake ya Insta na akaweza kuandika vitu ambavyo vinaonekana kama anasupport kile kitu ambako Zamaradi Mketema ameweza kukifanya au ameweza kumfanyia mume wake kwenye siku hii hapa hivi ya wapendanao. Anasema kwamba "Did I say good night?" Eh? No jamani, naomba nimalizie na hii hapa. Zama zama zama. Okay, na mimi ipo siku nataka kuwa kama wewe my love. Unaelewa? So amini ana ame be motivated na kile kitu ambacho Zamaradi ameweza kukifanya kuweza kumweka mume wake kwenye bango barabarani, na anasema kwamba na yeye ipo siku atakuja kumweka mume wake au mpenzi wake kwenye bango kama ambavyo Zamaradi amefanya. Sasa dada Wema ni yupi sasa utakaye kuja kumweka? Sababu tumeona Wema umekuwa na watu wengi sana ambao umekuwa nao kwenye mahusiano, lakini hatukuwahi kuona kitu kama hiki hapa ambacho amekuja kukifanya Zamaradi Mketema. Kwa wale ambao watakuwa wanafuatilia couples au yale mahusiano ya Wema Sepetu, nafikiri wanafahamu kwamba Wema Sepetu kapita na watu wengi sana au ametoka na watu wengi sana kwenye mahusiano. Kwa wale ambao wanafuatilia watakuwa wanaelewa, lakini hatukuwahi kuona kitu kama hiki. So imekuwaje leo hii Zamaradi nakuja na posti kitu kama hiki hapa, wanaweka kitu kama hiki hapo, Wema Sepetu anaonekana kuvutiwa sana. Ni vipi? Labda pengine wenda hakuwahi kujua kama mapenzi pia inatakiwa labda ufanye hivyo kama alivyoweza kufanya mwenzake Zamaradi Mketema, au ndo kwamba labda tu ndo ile kwamba aliamua tu kuishi hivyo alivyokuwa akiishi nao wapenzi wake ambao amewahi kuwa nao kwa kipindi hiko. Tumeona wengi akina Diamond Platnumz pia kapita pale, kuna watu kama akina Idris Sultani pia wamepita pale, na watu wengine wengi maarufu tu ambao pia ni watu wenye hela na vitu kama hivyo. Lakini kwa hii hapo ambayo inamhusisha Zamaradi Mketema, Wema ameweza kusupport kwamba ni kitu kimoja kizuri sana, na yeye kuna siku atakuja kufanya hivyo. Kwa hiyo tuendelee kukaa mkao wa kula na kusubiri kwamba kuna siku Wema Sepetu atakuja kulipiza, atakuja kurevenge kwa kile kitu ambacho Zamaradi ameweza kukifanya, na yeye lazima atafanya hicho kitu. Unaona, kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho Zamaradi Mketema ameweza kuwafundisha watu wengi sana kwenye mahusiano kwamba lazima ufanye kitu ambacho kinakuwa kina tofauti ambacho unaweza ukamfanyia mpenzi wako au mume wako na akaona kabisa kwamba da, kuna kitu ambacho pia nitakuwa nikifanya kwa mke wangu au kwa mume wangu na vitu kama hivyo. Hii pia sio kwa upande wa wanawake tu, hata mwanaume pia unaweza kumfanyia mume wako kitu ambacho kinakuwa kina tofauti sana, ili tu uendelee kulinda penzi lako, lakini pia muendelee kukaa vizuri kwenye mahusiano yenu na kitu kama hiki hapo. Na akiendelea kusema kwamba Wema anasema kwamba anasema kwamba this is love expressed on Valentine's Day. Wenzangu na mimi naomba tutulie, kama hujamweka kwa bango sio Valentine wako. Anasema kwamba yani kama wewe hujamweka mpenzi wako au bwana wako, mume wako kwenye bango, huyo sio Valentine wako, yani mnadanganyana, unaelewa, na vitu kama hivyo. Hiyo ni kwa mujibu wa Wema.